Shika simu, kamata. Wewe kama una kiswaswadu shika. Haleluya. Haleluya. Kama una kiswaswadu chako shika. Shika kama una kiswaswadu kama mimi shika. Inua simu yako. Haleluya. Inua simu yako, haijalishi una simu aina gani, wewe inua simu yako. Haya, tunaweka simu sikioni. Haleluya. Tunakwenda kupiga simu mbinguni. Tunakwenda kupiga simu kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Weka simu sikioni. Haleluya. Weka simu sikioni, usiogope. Alafu kaa kimakosa. Haleluya. Haleluya. Tunajifatisha. Haleluya. Tukiwa mbele ya Baba wetu. Haleluya. Let's go. One, two, three, say. Sema, alo mbinguni. Bado, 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 bado. Weka simu sikioni. Haleluya. Haya, afu weka kwa mapenzi. One, two, three, say. Sema, alo mbinguni. Alo mbinguni. Nataka nyumba. Sema, nataka gari. Alo mbinguni. Sema, nataka mke. Nataka mume. Nataka watoto. Sema, alo mbinguni. Alo mbinguni. Sema, nataka fedha. Sema, nataka pesa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Milele na milele. Milele na milele. Shetani akipita. Mgeukie jirani yako, mgeukie jirani yako, mgeukie jirani yako, mgeukie jirani yako namna hii. Haleluya. Mgeukie jirani yako namna hii. Mwangalie jirani yako usoni, usiogope. Imeandikwa mkono jirani yako. Haleluya. Let's go. One, two, three, say. Bariki. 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 Bariki jirani, bariki. Bariki shughuli zake. Bariki biashara yake. Bariki uzao wake. Bariki na kazi zake. Haya, tunamgeukia baba yetu madhabahuni sasa, tunakwenda kumbariki. Haleluya. Haleluya. Kazi zake. Haleluya. Let's go. One, two, three, say. Bariki, bariki. Bariki baba, bariki. Bariki huduma yake. Bariki shughuli zake. Bariki na kazi zake. Bariki uzao wake. Bariki, bariki. Bariki na nguvu zote. Bariki, bariki. Bariki baba, bariki. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Milele na milele. Milele na milele. Shetani akipita. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana. Nitasema ndio, nitasema.
Uniguse, uniguse, uniguse Mwokozi, uniguse Mwokozi, uniguse, uniguse, uniguse Mwokozi, uniguse Imba, uniguse, uniguse, uniguse. Mwambie Yesu uniguse. Yesu uniguse, uniguse, uniguse. Inua, tunataka mwaka huu afungue njia yako katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Na nitakuwa na somo linalosema kichupa cha mafuta.
Amen.
Kama kuna mtu anaandika, andika kichwa cha somo kinasema kichupa cha mafuta.
Amina.
Geukia jirani yako mwambie kichupa cha mafuta.
Kichupa cha mafuta.
Kichupa cha nini?
Cha mafuta.
Cha mafuta.
Yes.
Mungu aliweka wazi. Mungu aliweka wazi kupitia Roho Mtakatifu.
Amen.
Na wakati ana watuma watumishi wake kwenda kuitangaza Injili na kuwaokoa watu kwenye vifungo vyao, jambo la kwanza aliwapaka mafuta. Sema amina.
Amina.
Mafuta ilikuwa ni alama ya kusafisha njia katika mwaka unaoenda, mahali unapokwenda.
Amen. Amina.
Kwa hiyo mafuta ni kama daraja la Roho Mtakatifu la kukuvusha kwenye vita ulionayo.
Kabisa.
Sema amina mahali ulipo.
Amina.
Hii mafuta ilikuwa sio kuwapaka watumishi tu. Hapana. Yeyote aliyekuwa anamwamini Mungu alifananishwa na mtumishi wa Bwana aliyepakwa mafuta. Kwa hiyo hata wewe ambaye uko hapa tayari ni mtumishi wa Mungu, mafuta ya Roho Mtakatifu lazima yakae ndani yako. Na yatakapokaa ndani yako, kuna njia mpya utakazoziona zinatembea, kuna mamlaka mpya utaiona inatembea. Hautakutana na changamoto zozote zitakazoambatana na mitego ya giza, bali utakutana na majaribu ya Mungu mwenyewe aliyeyaambatanisha na baraka zako. Hata utakutana na shida, vikwazo ambavyo vimeambatanishwa na maono yako. Sema amina mahali ulipo. Kuna majaribu ya shetani na kuna majaribu ya Mungu. Sema amina. Shetani anapokuwekea jaribu, hilo jaribu haliwezi likaisha pasipo kuomba. Lakini Mungu anapokuwekea majaribu, anakuwekea jaribu la kukuandalia kubeba yale utakayokutana nayo wakati utakapofika pale alipokupangia.
Amina.
Kwa hiyo tunapozungumzia neno kichupa cha mafuta, tunataka tukukumbushe kwamba mafuta ni alama ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amina.
Samueli wa kwanza sura yake ya 10 mstari wake wa kwanza Kama kuna msomaji atakuwa amepapata, tumsogezee mic haraka haraka.
Yes.
Samueli wa kwanza sura yake ile ya 10 na ule mstari wake wa kwanza, na mwingine atanitafutia kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 4 na ule mstari wake wa kwanza na kuendelea. Msomaji tusome. Samueli wa kwanza 10 mstari wake wa kwanza na kuendelea.
Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza 10 mstari wa kwanza maandiko yanasema, ndipo Samueli akatoa kichupa.
Anasema ndipo Samueli akatoa kichupa. Ile mic nyingine iko wapi? Kama ile iko wapi? Unasoma eh? Soma, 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 soma.
Amen. Nasoma katika jina la Yesu. Anasema ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta,
Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta,
akayamimina kichwani pake,
akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, je,
akambusu, akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta
Bwana hakukutia mafuta
uwe mkuu juu ya watu wa Israeli?
uwe mkuu juu ya watu wa Israeli? Sema amina. Kumbe mafuta ya Roho Mtakatifu ni alama ya kukuweka uwe mkuu juu ya maadui zako.
Amina.
Mafuta ya Roho Mtakatifu ni alama ya kukuweka uwe mkuu juu ya watesi wako.
Amina.
Maana yake utakapotembea na nguzo ya Roho Mtakatifu ambayo imebeba mafuta matakatifu, ndiyo yatakayofanya maadui zako wakae mbali na wewe, itakayofanya maadui zako wakupishe, njia yako iwe wazi ya mafanikio, njia yako iwe wazi ya maendeleo yako, njia yako iwe wazi ya hatima yako.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Sema amina mahali ulipo.
Amina. Amen.
Sema amina mahali ulipo.
Amina.
Maandiko matakatifu anasema Samueli akatwaa kichupa cha mafuta.
Amen.
Maana yake ni nini kinachotafsiriwa? Mafuta yale yalikuwa yameshatamkiwa nguvu ya Mungu ndani yake, yalikuwa yameshanenewa nguvu ya Mungu ndani yake.
Amina.
Baada ya kutamkiwa ile nguvu ya Mungu, baada ya kutamkiwa lile neno la Mungu, yale mafuta yakaenda kuleta mabadiliko. Sema amina.
Amina.
Yalikuwa ni mafuta kama mafuta, lakini ndani yake yalikuwa na mamlaka za kimungu ndani yake.
Amina.
Leo kuna mafuta matakatifu utakayopokea yakaenda kusafisha njia kwenye maisha yako, yakaenda kusafisha njia kwenye hatima yako. Yaani yeyote ambaye alikuwa anashughulika na maisha yako, nasema kuna mafuta matakatifu ambayo tayari yameshatamkiwa nguvu ya Bwana, tayari yameshatamkiwa mamlaka ya Bwana, ambayo ugonjwa wowote hautasalia, ambayo mateso yoyote hayatasalia, ambayo uvimbe wowote hautasalia. Wako maadui ambao wanapandikiza roho ya uvimbe, wanapandikiza presha, wanapandikiza kisukari, wanapandikiza magonjwa yasiyoeleweka. Nasema mafuta ya leo yataenda kusafisha ugonjwa wako, yataenda kusafisha ugonjwa wako. Chochote kilichomezeshwa kwenye mwili wako leo kinaenda kutapikwa, leo kinaenda kutapikwa, leo kinaenda kuchomoka. Hebu sema vichomoke. Kuna maagano wanayopandikiza kwenye mili za watu, kwenye ndoa za watu, kwa watoto wa watu.
Amen. Amina.
Kama mtoto wako kuna vitu amepandikizwa, leo anaenda kufunguliwa. Nasema leo anaenda kukombolewa. Hii ni madhabahu inayoponya roho za watu waliofungwa, na miongoni mwa watu waliofungwa kama upo, nasema leo nakwenda kufunguliwa. Nasema leo nakwenda kukombolewa. Hakuna atakayezuia, hakuna atakayepinga, hakuna atakayebisha. Wokovu umeshaingia sasa, wokovu umeshapenya sasa. Hebu sema funguka. Sema amina mahali ulipo.
Amina.
Mafuta yalibeba alama ya Roho Mtakatifu. Mafuta yalibeba nguzo ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Sema amina mahali ulipo.
Amen.
Unapoombewa, unapopakwa mafuta au unapopakwa mafuta kwenda kufanya kazi ya Mungu, maana yake umevishwa silaha ya Roho Mtakatifu. Unapokwenda usitikisike, unapokwenda usitetemeshwe.
Amina.
Mafuta ni nguzo ya kuwatetemesha maadui zako. Mafuta ni nguzo ya kutetemesha anga za mateso. Mafuta ni nguzo ya kutetemesha anga za waganga. Na leo zinakwenda kutikisika kwenye maisha yako. Nasema zinaenda kutikisika kwenye uzao wako. Sema amina popote pale ulipo.
Yes.
Hujiulizi, hujiulizi.
Yes.
Kuna wale ambao wanasema kama mafuta ni dhambi.
Hapo.
Hujiulizi.
Kwa nini wachungaji wakienda kutumika wanapakwa mafuta?
Kwa nini?
Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama tumepewa jina moja tu, kwa nini wao mpaka kupakwa mafuta? Kwa nini walimiminiwa? Kwa nini wakina Samueli walimiminiwa? Kwa nini na leo tukimsimika kwa Nairobi kwa mchungaji, kwa nini tunammiminia?
Kwa nini?
Yana kazi gani?
Kazi gani?
Maana yake ndani yake yana nguvu ya Mungu.
Kabisa.
Maana yake na wewe yale mafuta ukipakwa yanakuwa na nguvu ya Mungu. Huwezi ukarogeka, huwezi ukatikisika, huwezi ukadharaulika. Nasema yeyote anayekudharau leo kuna mafuta ya kukuheshimisha. Leo kuna mafuta ya kukuheshimisha. Sema nayapokea, nayapokea, nayapokea.
Yes.
Kwa nini ujiulize? Kwa nini mtumishi anasimikwa anafurahi kabisa na ndugu anakuja sema leo njooni mnipe na zawadi na pakwa mafuta.
Kwa nini?
Na leo utapokea kichupa cha mafuta kitakachofungua maisha yako, kitakachofungua ndoto za maisha yako, kitakachofungua biashara yako, kitakachofungua ndoa yako, kitakachofungua watoto wako.
Amina. Amina. Amina.
Nasema kuna alama ambayo wamekuwekea, kuna alama ambayo wamekuvalisha, kuna alama ambayo wamekutwisha, na hiyo alama ni ya mikosi, na hiyo alama ni ya kukataliwa, na hiyo alama ni ya kudharauliwa. Tunaenda kuifuta kwa mafuta matakatifu.
Yes.
Lazima ifutwe.
Kabisa.
Hebu inua mkono wako, sema nafuta alama zao.
Nafuta.
Sema nafuta alama zao. Alama za madeni, alama za mikosi, alama za laana, alama za maagano, nazifuta kwa jina la Yesu.
Yes.
Maandiko matakatifu yanasema lolote mfanyalo fanyeni kwa jina la nani?
Hey. Yesu.
Manake chochote utakachofanya fanya kwa jina la Yesu Kristo. Maana jina la Yesu Kristo haliwezi likachakachuliwa. Jina la Yesu Kristo haliwezi likaharibiwa. Kwa hiyo hata ukichukua tonge la ugali ukasema kwa jina la Yesu Kristo, hili tonge liingie tumboni, linaingia.
Kabisa. Yes.
Si useme amina.
Amina.
Ukichukua tonge la ugali ukasema haya maumivu ninayoyasikia tumboni, ili tonge likiingia tu tumboni, nataka maumivu ya kate.
Yes. Amen. Amina.
Ukibeba imani kupitia kifaa chochote utakachokuwa nacho, haijalishi ni mafuta, hata uji nyumbani kwako, wewe utamkie neno, utapona uvimbe kwenye tumbo lako.
Amina.
Sema amen, amen.
Amen.
Kristo aliwahimiza wanafunzi wake, anasema msipokuwa na imani. Aliwahimiza wanafunzi wake kutembea na imani.
Hey.
Si ungesema amina kubwa?
Amina.
Akasema laiti kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mungeuambia mlima ung'oka nao ungeng'oka. Maana yake ni nini? Alichokuwa na kipanda kwao, wawe na imani kwamba wanaweza wakafanya chochote kikatokea, wanaweza wakafanya lolote likafanyika. Wana uwezo wa kuyabadilisha maji yakawa damu, wakasafisha nyumba zao, wakasafisha ndoa zao, wakasafisha watoto wao, wakasafisha nafsi zao. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema Ufunuo 11:6 anasema hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Anasema tena wana amri ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi pindi watakapo.
Yes.
Maana yake mtu aliyeamini ana uwezo wa kuchukua maji akasema na yageuza haya maji kuwa damu ya Yesu Kristo. Adui yoyote anayechezea nyumba yangu, nitakapomwaga maji haya akutane na damu ya Yesu Kristo, akutane na nguvu za Yesu Kristo, akutane na mamlaka ya Yesu Kristo. Wewe cha kufanya, tamka, tumia neno imani.
Yes.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Ongeza tena amina yako nyingine.
Amina.
Imani bila matendo imekufa.
Kabisa kabisa.
Matendo, tendo la kwanza ni kuchukua jukumu kwamba Hili tumbo linauma.
Amen.
Hebu ngoja nitafute niyaombee maji.
Amen.
Niyatamkie maji.
Amina.
Nitakapokunywa haya maji ndani ya dakika 5 tumbo liwe limekata.
Amina. Amen.
Tumbo liwe limesimama.
Amina.
Sasa hivi nasikia kichwa kinauma.
Amen.
Ninapochukua haya mafuta nayanywa, naweka kwenye macho, najipaka usoni.
Amina. Amen. Amen. Oh, yes.
Ndani ya dakika 5 nataka maumivu yawe yamekauka.
Ndio. Amina. Amen.
Tembea na imani.
Amina. Yes.
Sema amina mahali ulipo. Kuna mtu hajanielewa, aseme amina ya kutosha.
Amina. Amina.
Wafalme wa Pili sura yake ya 4 mstari wake wa kwanza na kuendelea. Ikiwezekana soma mpaka 3.
Basi mwanamke mmoja
Hapana. Maiki hapa jamani, maiki yake hamna. Maana yake yule anaposoma hii maiki endelea kuifanyia kazi. Usijisahau wakati maiki zako mbovu. Soma uliyekamata maiki.
Amen. Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wa kwanza. Nasoma katika jina la Yesu. Anasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wanawake.
Mwanamke mmoja miongoni mwa nani? Mwanamke mmoja miongoni mwa wanawake. Maandiko yanaposema mwanamke mmoja miongoni mwa wanawake, maana kulikuwa wanawake wengi, lakini kuna mwanamke mmoja ambaye alionekana.
Kabisa. Amen.
Na kuombea uonekane kwenye madhabahu hii.
Amina.
Na kuombea uonekane kwenye madhabahu hii.
Amina. Amina.
Inua mikono yako, sema ndaonekana leo. Msomaji tusome.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wanawake za manabii alimlilia Elisha.
Akamlilia nani?
Elisha.
Akamlilia Elisha. Hebu toa hii. Akamlilia Elisha.
Akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa.
Akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa.
Nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana.
Lakini pia wewe wako. Sema amen, amen. Na aliyempa huo ushauri alikuwa ni mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu.
Amina. Amina.
Anampa maelekezo juu ya mafuta, anasema haya mafuta nenda kayauze, alafu utalipa deni na baada ya deni mengine utatumia.
Amina.
Manake yale mafuta ndani yake yalikuwa na nguvu, yalikuwa na mamlaka ya kinabii, yalikuwa na uwezo wa kinabii.
Amen. Amina. Amen.
Na hata yalipoenda kuuzwa hayakuchelewa chelewa, hayakukawia kawia, maana yalitamkiwa neno na mtumishi wa Mungu.
Amina. Amina. Amina.
Biashara yako unapoleta hapa madhabahuni, inapotamkiwa neno haitachelewa kutoka, haitachelewa kutoka. Wewe chochote unachokitaka kwenye maisha yako, shirikisha watumishi wa Mungu, wanaweza kuona mbali, wanaweza kuona kule, wakusaidie haja yako itimie.
Amina. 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 Yes.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Na sio kila mtumishi ataweza kutibu tatizo lako.
Kabisa.
Hata kama ni kweli ni mtumishi wa Mungu, lakini sio kila mtumishi ataweza kutibu tatizo lako.
Kabisa.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Maana katika maandiko matakatifu anasema kuna karama ngapi? Kuna karama 5. Kuna nabii, kuna mtume, kuna mwalimu, sijui kuna mchungaji, sijui kuna nani, sijui kuna mwinjilisti.
Amen.
Sema amen, amen.
Amen.
Sasa mwalimu ukimpa kazi ya unabii unamuonea.
Amina.
Na kuna wachungaji ni walimu ambao kweli kutoka rohoni hawezi akaamini unabii, kwa sababu yeye unabii hajapewa, amepewa ualimu kufundisha.
Ni kweli. Kabisa. Kabisa.
Sema amina kubwa.
Amen.
Kwa hiyo na wewe usije ukaingia kwenye dhambi na mtego wake anaposema mimi siwaamini manabii, na wewe ukasema mimi kweli siwaamini manabii. Karama yake ni ya ualimu. Anajua kufundisha 5 toa 2 ni 3.
Kabisa. Amina. Yes.
Yeye amesomea mahesabu, hajui historia ya sayansi, hajui maarifa ya jamii ikoje.
Amen. Kabisa. Hajui.
Ndio maana mnaposoma mnachaguaga masomo
Amen.
unaloliweza. Si useme amina?
Amina.
Sema amen.
Amina.
Na kwenye huduma ni hivyo hivyo. Kuna mchungaji ambaye ana karama ya ualimu. Yeye anaweza akakufundisha Biblia ukaielewa kitabu cha Mwanzo mpaka cha mwisho, Ufunuo.
Amina.
Anakuambia Bwana, sikiliza, hebu nitajie vitabu kuanzia cha Mwanzo mpaka taja Agano la Kale lote. Anaanza, kuna Mwanzo, kuna Kutoka, kuna hili, kuna hili, kuna hili, mpaka anamaliza. Huyo ni mwalimu.
Kabisa. Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa?
Amina.
Huyo ni nani?
Ni mwalimu.
Ni mwalimu. Sasa huwezi ukampelekea mwalimu ukasema kafanye kazi kwa nabii, nakwambia atakuwa tu anaangalia vitu, ataona vya ajabu, maruweruwe, sio ya kwake hiyo.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia kuna mtu ambaye anaitwa mtume. Yeye mtume ni kukusanya kundi.
Amen.
Sema amen, amen.
Amina.
Anatumwa kukusanya kundi ili aje mwalimu awafundishe pale kwenye kundi, watu waelewe, waache dhambi, watubu dhambi.
Amina.
Baada ya mwalimu kuwatengeneza na kuwapika, lazima kuwe na mtu ambaye anaitwa nabii wa kuwatabiria, kesho kuna jambo litatokea kwako, kesho kuna hiki kitafanyika kwako, kesho kuna yale yatatokea kwako. Kwa hiyo vumilia, kaa hivi, simama hivi, umeshajifunza somo, umeshajifunza neno, kwa hiyo tulia, subiri muujiza wako.
Amina. Amina. Yes.
Sema amina kubwa.
Amina.
Baada ya mwalimu kufundishwa na kila kitu, kuna jamaa moja linaitwa mwinjilisti, ambalo hilo likifika, umeshafundishwa kwa unyenyekevu, acha dhambi, acha zinaa, acha uzinzi, umeelewa sasa, ukaendelea, anatokea mwinjilisti anakukemea mbele za watu, tumechoka na wewe, tunataka tukutenge, wewe ni malaya, acha.
Hapo. Hey. Amina.
Hiyo ndio kazi ya mwinjilisti, anapasua.
Kabisa.
Akipasua mwinjilisti, mchungaji anasema we punguza makali, punguza.
Amen.
Huyu ataondoka kweli, punguza we. Anasema acha liende.
Amen. Amina.
Sema amen, amen.
Amina.
Kwa hiyo tumetofautiana nini? Karama. Ukija kwangu hapa unabii mbele, nikiona kitu kwako nasema, nikiona kitu kwako nataja.
Ndio. Amina. Amen.
Mimi ualimu sina.
Hakuna.
Ukija nikufundishe ualimu, historia eti ya Zakayo ilikuwaje, sijui.
Amina.
Uje uniambie historia ya Yesu ilikuwaje? Mimi niko kwenye maandiko na ufunuo nitakaofunuliwa kufundisha kwenye madhabahu.
Amina.
Ukitaka historia tumwambie Bibi Jeni ni mtu wa kale.
Kabisa kabisa.
Sema amen.
Amen.
Mimi wa 95 huko, uje uanze kuniambia historia, mimi naenda na mafunuo.
Hapo. Amina.
Yesu amenifunulia kipindi cha mwaka 92 ulikuwa unaroga wewe, ulikuwa ni mchawi 92. Kweli si kweli? Kweli.
Amina.
Lakini niulize, nilikuwepo? Sikuwepo? Nimejuaje ufunuo?
Amina. Yes.
Sema amina bado ulipo.
Amina.
Inua mikono yako juu, sema Yesu nifunulie.
Yesu nifunulie.
Sema Yesu nifunulie baraka za maisha yangu.
Yesu nifunulie. Baraka za Yesu nifunulie.
Sema Yesu nifunulie baraka za hatima yangu zilizofichwa, zilizofungwa, zilizokamatwa, zifunguke kwa jina la nani?
Baraka za hatima zilizofichwa, zilizofungwa, zilizokamatwa, zifunguke kwa jina la Yesu. Mungu mkuu aliye hai.
Unafikiri haya utafanya bila kufunuliwa? Haya
Hapana. Yes.
utafanya bila kufunuliwa? Unafikiri muite mwalimu yoyote, unayemjua mchungaji yoyote, kama atafunuliwa haya? Kwanza akija atasema wewe mchungaji mchawi tena Freemason, sikuelewi.
Kabisa.
Wewe unaabudu mizimu na mashetani kabisa.
Amina.
Sasa utabishana naye?
Hapana.
Utamwangalia tu, utacheka,
Kabisa.
kwa sababu sio karama yake.
E.
Sema amen.
Amina.
Using'ang'anie dini si wako.
Amina.
Uking'ang'ania dini utakufa na dini itaendelea.
Amen.
Using'ang'anie hospitali moja.
Amina.
Ukiona wamekupima hapa umekunywa dikropa zao hazijakutosha, tafuta Aga Khan iko wapi?
Amina.
Tafuta Muhimbili iko wapi?
Amen.
Kuna madaktari, alafu kuna madaktari bingwa.
Amen. Kabisa.
Wote ni madaktari.
Okay.
Alafu kuna manesi.
Amina. Yes.
Hivi kuna mtu ananielewa eh?
Amina.
Sasa tatizo lako halitakiwi lihudumiwe na nesi.
Amen.
Inatakiwa lihudumiwe na daktari bingwa.
Amina.
Sio imradi daktari.
Amina. Yes.
Inatakiwa uwe na daktari bingwa anayeweza akaona kwa mbali tumboni kwako kuna shida gani.
Amen. Amen.
Anayeweza akaona kwa mbali nyumbani kwako kwenye nguo zako kuna tunguli la aina gani.
Amina. Yes.
Sio imradi daktari, madaktari wako wengi,
Kabisa.
ila kuna vyeo vyao.
Amen.
Na Mungu alishawapaka mafuta hao madaktari, hao watumishi kulingana na nyadhifa zao, kulingana na imani zao, kulingana na wito wao.
Ndio. Yes.
Sema amina kubwa.
Amina.
Unayeniona hapa, niko kwenye level ya juu.
Amina.
Ndio maana kuna madaktari wa ngazi ya chini wanaweza wakanishangaa. Watanishangaa kwa sababu gani? Sipo chini yao, niko juu yao. Tembea juu yao, tembea juu ya maadui zako, tembea juu ya watesi wako, tembea juu ya wale wanaokuwinda. Sema amina, napokea. Sema amina iwe hivyo. Sema amina kubwa kabisa.
Chapa chapa. Yes.
Haleluya, mahali ulipo.
Amina.
Using'ang'anie mahali, using'ang'anie mahali. Hata ukiwa hapa ukiona hujapona, ukaona kuna kanisa la Ndindile Kuanga kule, nenda. Tunachokitaka ni uzima wa mwanadamu.
Amina.
Ndindile Kuanga. Kuna mtu amenielewa? Aongeze makofi mengine.
Amina.
Kuna wakati mwingine nira yako uliofungiwa ni lazima itoke kwa mafuta matakatifu.
Amen. Amina. Kabisa kabisa.
Sema amina tena.
Amen.
Nira yako lazima ichomoke kwa mafuta matakatifu.
Matakatifu. Yes.
Ni kweli umemjua Mungu, ni kweli unaomba, lakini kuna andiko anatukumbusha, anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za mwovu shetani.
Ni kweli. Amen. Amina.
Kumbe Mungu ana silaha zake,
Amen.
Mungu ana vifaa vyake. Anaposema vaeni silaha zote za Mungu, ni silaha gani? Isaya 10.
Amen.
Msomaji asome.
Amina.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za mwovu shetani. 10:27.
Nasoma kwa jina la Yesu. Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Amen.
Rudia tena hapo.
Isaya 10 mstari wa 27. Maandiko yanasema, tena itakuwa katika siku hiyo,
Anasema anasema tena itakuwa katika siku hiyo,
mzigo wake utaondoka begani mwako,
mzigo wake utaondoka begani mwako. Sikiliza hicho Kiswahili. Anasema tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako. Mzigo wa nani huu? Sema wewe. Anasema itakuwa mzigo wake utaondoka begani mwako. Mzigo wa nani huo? Manake kuna mzigo wa adui aliyoupanda kwenye mabega yako. Isaya anafunua anasema itakuwa siku hiyo, siku hiyo Inua mikono yako.
Amen.
Inua mikono yako. Yesu ni sawa. Yesu ni sawa. Yesu ni sawa.
Watumishi by force by power, roho za watu zinafunguliwa. Tayari watumishi, tembea hapa huko kama askari unazunguka, maana kuna maagano mengi yanatoka hapa, kuna maagano yanahama hapa, kuna maagano yanachomolewa hapa. Ile mizigo, nira zote, ile nira zote, nira, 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 nira uliofungwa, nira, nira uliofungwa, nira, nira, hiyo nira, hiyo nira inahama, hiyo nira inahama kwenye mikono yake, hiyo nira inahama kwenye mikono yake. Nasema mikono yake inahama. Tayari, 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 tayari. Imekuwa ni kilio kwa maadui wa kwanza, kwa maadui wa pili, kwa adui wa tatu, kwa adui wa nne. Anayetesa nyumba, anayetesa nyumba, anayetesa nyumba, anayetesa nyumba, anayetesa, ameweka ufalme, amekuwekea ufalme wa giza, ufalme wa kiganga majini. Chuma ulete, nasema ya mikataba yao. Robi, kamata, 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 tetea roho za watu, tetea roho za watu, tetea roho za watu, tetea roho za watu zinafunguliwa, tetea nafsi za watu zinafunguliwa, tetea mamlaka za Bwana zinaenda kufungua. Yes, nasema kuna upako, kuna upako unang'oa mizigo yao, unang'oa mizigo yao, mizigo ya magonjwa, magonjwa kwenye miguu. Hiyo miguu yako inasikia inauma, hiyo miguu yako inatetemeka, hiyo miguu yako inatetemeka. Aliyekamata miguu yako, aliyekamata miguu, aliyekamata miguu. Baba, ningependa, ningetamani watu ambao, ningetamani watu ambao watumishi ambao wako nyuma wangekuja viti taratibu huko nyuma, kimoja baada ya kingine, maana roho za watu naona zinaanza kufunguka, zinaanza kufunguliwa, zinaanza kupokea nuru mpya ya Bwana. Sauti ya Bwana, sauti ya Bwana imeshawaka, imeshawaka, imeshawaka. Viti toa nje kabisa, kama kuna kiti kiko nyuma, anza na kiti cha nyuma kule kutoa nje. Tayari, tayari, tayari. Hiyo washughulike watumishi tu wa kike, wao waliovaa sare ya bluu ndio utumike. Nasema anga limeshabadilika, anga limeshachafuka, anga limeshachafuka. Madhabahu za ukoo, madhabahu za ukoo, ukoo wa marehemu, ukoo wa marehemu, wameugeuza ukoo wako kuwa roho za marehemu, kuwa roho za marehemu. Hebu fungeni jamani, fungeni.
Nataka wamama walioshiba msikae tu huko ndani, mfunge mtoto mabinti huko.
Huyo anakimbia. Inua mikono yako. Tayari kuna madhabahu. Inua mikono yako juu. Nasema inua mikono yako juu. Nasema ile madhabahu iliyoweka mizigo, iliyoweka mizigo, iliyoweka mizigo, ile madhabahu iliyoweka mizigo kwenye nafsi yako, imeweka mizigo kwenye mwili wako, muwakandamize vizuri, msiwabine vibaya. Samueli pisha. Hapa si mwasili vizuri. Wanafunguliwa, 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 wanafunguliwa. Nasema wa kwanza, wa kwanza, mtoto wako wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne amekamatwa, wa tano amekamatwa, amekamatwa. Nasema uzao wako umekamatwa, uzao wako umekamatwa, uzao wako umekamatwa. Nasema chini wa ukoo, chini wa ukoo, chini wa ukoo, amemeza kipawa, amemeza maisha yako, amemeza ndoa yako, ndoa yako imemezwa, ndoa yako imemezwa. Nasema watoto wako wamemezwa.
Sasa inua mikono yako, ni zamu yako, funika macho. Ni zamu yako. Ni zamu yako, funika macho. Inua mikono yako juu. Operation. Operation.
Operation. Kichupa cha mafuta. Kichupa cha mafuta kinaangusha mizuka, kinaangusha mizimu, kinaangusha mashetani, kinaangusha mapepo, kinaangusha majini, kinaangusha uganga, kinaangusha uganga, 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 uganga.
Watoto wote mwelekee kule sebuleni, mwende na Madam Pina. Watoto wote mwende kule. Watoto wote mwende kule. Kule mlango wa sebuleni. Endeni na Mama Ismail kule.
Nasema leo ni operation. Yeyote aliyemeza maisha yako, yeyote aliyemeza maisha yako, aliyemeza maisha yako, ndoto zako zimekamatwa, ndoto zako zimekamatwa, ndoto zako zimefichwa, ndoto zako zimeshikiliwa, ndoto zako zimeshikiliwa. Nasema wewe jini Maimuna, wewe jini Makata, wewe jini Makata, kutoka mkoani kwa, kutoka kijijini, kutoka mijini, nasema unanaswa leo. Umepanda mauti, umepanda mauti, umepanda mauti. Inua mikono yako juu, kila mmoja simame sehemu yake. Inua sauti yako. Yesu anakutendea na wewe. Yesu anakuhudumia na wewe. Wewe inua mikono yako juu. Wewe inua mikono yako juu. Yesu anakuhudumia na wewe. Yesu anakuhudumia na wewe. Yesu anakuhudumia na wewe. Yesu anakuhudumia. Yesu anakuhudumia. Yesu anakuhudumia. Yesu anakuhudumia. Yesu anakuhudumia. Yesu anakuhudumia. Inua mikono yako juu. Nasema kuna moto nashuka. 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 Unachoma madhabahu zao. Unachoma madhabahu zao. Unachoma madhabahu zao. Unachoma sasa. Unachoma sasa. Unachoma sasa. Unachoma. Madhabahu zinakamatwa. Madhabahu zao zinakamatwa. Wamepanda mbegu inakutumikisha, wanakutumikisha, wanakulisha nyama usiku wa manane, wanakulisha nyama usiku wa manane. Unaota unakula, unaota unakula, unaota unakimbizwa, unaota unakimbizwa. Kiuno kinauma, mwili unauma, mgongo unauma, mabega yanauma. Hapana, ni wao, ni wao, ni wao, ni wao. Acha wakamatwe, acha wakamatwe, acha wakamatwe, acha wakamatwe. Wanakamatwa, wanakamatwa. Inua mikono yako tu, funika macho yako. Wanakamatwa, wanapiga kelele, wanapiga kelele. Hizo madhabahu zao, madhabahu za ukoo, madhabahu za ukoo, hizo madhabahu wanakuletea ndoto. Unaota ndoto watu waliokufa, unasema na watu waliokufa, watu waliokufa, unazungumza na, unazungumza na, unazungumza na. Hiyo ni mizigo, hiyo ni mizigo, hiyo ni mizigo. Nasema inadondoka, inadondoka. Inua mikono yako, acha waanguke, acha wasalimike, acha wajisalimishe. Jesus name. Jesus name. Jesus name. Jesus name. Toweka. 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 Funika macho yako. Leo ni leo. Kichupa cha mafuta. Kichupa cha mafuta. Kichupa cha mafuta. Nasema kichupa cha mafuta. Kichupa cha mafuta. Kichupa cha mafuta. Kichupa cha mafuta. Kinamwokoa mama huyu. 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 Toka sasa hivi. Uliyefunga maisha yake. Uliyefunga maisha yake. Uliyefunga maisha yake. Umepanda magonjwa mengi. Umepanda changamoto za ajabu. Umepanda magumu ya ajabu. Nasema natoka. Toka. Toweka. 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 Yale uliyoyapanda. Yale uliyoyapanda. Yale uliyoyapanda. Yale uliyoyapanda. Yale uliyoyapanda. Yale uliyoyapanda. Hey! Ondoka. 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 Yale uliyopanda. Yale uliyopanda. Yale uliyopanda. Toka huko. Toka huko. Toka huko. Toka huko. Toka huko. Toka huko. Fungua maisha yake. Fungua vifungo. Wewe chini uliyekamata. Wewe chini uliyekamata. Toka! Na kuamuru. Na kuamuru. Na kuamuru. Na kuamuru. Na kuamuru. Na kuamuru. Na kuamuru.
Kuamuru na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, toweka, achia, achia mama yake, achia mama yake, achia mama yake, achia mama yake, achia mama yake. Nasema yale magonjwa uliopandikiza, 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 uliopandikiza kwa kaka zake, roho ya kutokuelewana, roho ya maelewano, roho ya maelewano, roho ya maelewano, fungua, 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 fungua. Nasema waelewane, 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 waelewane. Achia familia, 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 achia, ondoka, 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 ondoka. Ana karama, ana karama ya kuimba. Mnaizuia, mnazuia, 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 mnazuia. We pepo, we pepo, we pepo, we pepo, we pepo, we pepo, inua mikono yako, kamata pale, nasema kamata pale, nasema kamata pale, yule jini Maimuna, yule jini Makata, yule jini Sobiani, yule jini Sharifu, nasema kamata, kamata, kamata. Anapiga kelele mwenyewe, anaanza kujisalimisha, anaanza kujisalimisha, anapiga kelele, anachomoka, anachomoka. Yule wa kwanza.